Umoja wa kabila la Wanyambo ambao ni wenyeji wa wilaya za Kerwa na Karagwe wanaoishi mkoani Arusha unaofahamika kama KANONO umefanya tamasha maalum ambalo lina kusudi la kuenzi utamaduni wao pamoja na kukikumbusha kizazi cha sasa umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mila na desturi za jamii hizo.
Inatusaidia kuleta watoto wetu ambao wamezaliwa mjini kuwakumbusha mila na desturi za nyumbani. Tunajua kabisa kwamba mtu bila utamaduni anakuwa ni mtu ambaye hana uhai ndani yake. Utamaduni unaleta uhai, utamaduni unaleta mwelekeo na falsafa ya maisha. Kwa hiyo utamaduni ni muhimu sana. Lakini kwa sherehe ya sasa inatuonyesha kitu kingine kipya ambacho hatukuwa nacho kwenye sherehe zilizopita. Tuna wageni wengi kutoka nje ya nchi. Tuna wageni kutoka Caribbean, tuna wageni kutoka Ujerumani, tuna wageni kutoka Uholanzi, tuna wageni kutoka Marekani. Hawa wote wako pamoja na sisi kuangalia na kujifunza utamaduni wetu. Kwa hiyo kumbe ni fursa inayoweza kutumika pia kiuchumi. Ni fursa inaanza kujitokeza kwamba inawezekana tukawa na utalii wa utamaduni. Tunapowaleta hapa leo wanaanza kuona utamaduni huu. Ukweli ni kwamba watoto wanasukuma wazazi sana wakiwauliza KANONO Day ni lini, KANONO Day ni lini, kwa maana kwamba kuna kuhamasika fulani kwa watoto juu ya KANONO Day. Na kama wanahamasika wakiwa watoto, basi hata wakiwa wakubwa watahamasika kujiunga na kuendeleza huu utamaduni hata kama wamezaliwa mjini. Sasa kuhusu fursa, hili ni swala ambalo tunapaswa kushirikiana na serikali kuona kwamba tunawezaje sasa hili swala la utamaduni kulifanya la utalii, kwa sababu kama wamevutiwa hivi kutoka hizo nchi zote wamekuja kuona utamaduni wetu, ni jambo ambalo hatuwezi kuliacha hivyo. Naweza ikawa fursa kwa nani, likawa ajira kwa vijana, lakini pia pato kwa taifa.
Sherehe kama hizi vijana zinawaleta karibu kujua kwamba oh, kumbe tamaduni zetu za Karagwe za Wanyambo zinakuwa ni hivi. Sidhani kwamba tutaishia hapa. Tunapotoka hapa katika sherehe hizi, hata sisi wazazi tuna majukumu makubwa ya kuendelea kuwaelimisha vijana wetu ili waweze kupata angalau asilimia hata 50 au 60 ili waweze kuendeleza tabia za Wanyambo.
Sisi hapa tunakazana kuangalia kwamba hawa watoto tuangalie, tuwarudishe kule tulikotoka, angalau waweze kushika mila na desturi za kwetu. Unaheshimu mgeni, unaheshimu mzazi, unaheshimu yeyote aliyepita, hakuna kubagua kwamba huyu sijui ndio baba yangu, mimi nitamheshimu huyu, nitamsalimia, huyu ni mgeni, mimi simjui. Haikuwepo hiyo. Tulikuwa wote tunaweka mahali pamoja. Tukirudi kwenye mambo ya malezi, malezi hayakuwa ya baba na mama peke yake, yalikuwa ya jumla ya jumuiya yote. Atakaye kukutana mahali popote njiani, kama unafanya kosa anakuadhibu na inakuwa vizuri, lakini na mzazi anafurahi. Lakini sasa hivi tunaona tena ukimwadhibu mtoto unaulizwa, wewe umempiga, unajua tatizo lake ni nini au nini? Havikuwepo hivi.
Akifungua maonesho ya kabila la Wanyambo, kaimu katibu tawala msaidizi mkoa wa Arusha anayeshughulikia uchumi na uzalishaji Frank Nusu amewaasa wananchi wa makabila mbalimbali kutumia mila na tamaduni zao kama fursa ya utalii na kukuza kipato.
Nimeona mambo mengine mazuri hapa ambayo kusema kweli nilikuwa hata sijawahi kuyaona. Kwa hiyo huu utamaduni wetu tunaweza tukautumia kama sehemu mojawapo ya utamaduni ambao tunaweza tukautumia kama ni utalii. Utalii wa kujifunza makabila ya mkoa wa Kagera. Watu wanakuja kujifunza tabia zetu zikoje, namna kuoza zikoje, namna kupata mwanamke unapataje mwanamke, namna kupata ardhi inakuwaje. Yaani mtu anajifunza mambo mengi. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikakuza ajira. Lakini vile vile nimeona kuna ngoma za tamaduni. Ngoma za tamaduni ni sehemu ya sanaa. Sanaa vile vile ni fursa ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikasaidia kukuza ajira. Kama sisi tuko mijini, hizi ngoma tukaanzisha mijini, tayari tunaweza kukuza ajira kwa namna nyingine. Watu wakaja wakawa na sherehe zao mbalimbali, Tukaigiza ngoma zetu za asili, watu wakaja wakatoa burudani, basi maisha yakaenda. Kwa hiyo niwaase kwamba hizi tamaduni ambazo tulizokuwa nazo tunaweza vile tukazitumia tukazibadilisha zikawa fursa katika maisha yetu ya kila siku.
Familia takriban 180 ndizo zinazounda Umoja wa Wanyambo ambao ni wenyeji wa wilaya za Karagwe na Kerwa wanaoishi mkoani Arusha, ambao ulianzishwa mwaka 1996. Ramadhani Mvungi, Azam News.
Safi kabisa baba. Changamkeni. Hapo. Wewe njoo uvute kidogo, uchangamke, uchangamke ili uweze kuwa sawa. Siku nzuri kabisa.